Na kimsingi chama ili kiimarike na chama ili kipige hatua kinahitaji viongozi madhubuti, mahiri na wenye utayari wa kujikana na kufia harakati kwa ajili ya watu walio wengi. Na ni matumaini yangu kwamba Chadema pia tarehe 21 Watanzania na wanachama walio wengi wanatamani kuona uchaguzi wa tarehe 21 unaenda kutuletea viongozi ambao watakuwa na hiyo courage, spirit kwa ajili ya kuhakikisha harakati nzito za ukombozi wa taifa letu, kukirudisha chama kwenye hali ile ya zamani ya kimapambano, litakuwa ni moja kati ya jukumu la mtu ambaye wanamtarajia aende kuchaguliwa siku ya tarehe 21. Sasa na sisi watu wa Kibaha mjini mkoa wa Pwani tukaona ni vizuri tujitokeze mbele yenu. Lakini sababu kubwa iliyochochea jambo hili pia ni kuaminishwa kwa umma kwamba kanda ya Pwani ikiwemo mkoa wetu wa Pwani, maana yake sisi wote mtizamo wetu uko katika njia moja, jambo ambalo sio kweli na sio sahihi. Sisi tunatamani sana tarehe 21 wakati tunakwenda kwenye mchakato wa uchaguzi, pamoja na kuendelea kulilia mchakato huru wa haki na wa wazi wa uchaguzi, lakini pamoja na kuendelea kulilia kwamba yule atakayekuwa ameshinda atangazwe kwa uhuru, sisi tunatamani kuambia dunia kwamba tunakuja na msimamo wetu kwamba tunafikiri kwa namna ambavyo chama kinaenda kwa sasa, nani anaweza akatusaidia kutuvusha mpaka kufikia hapa, au kwa awamu nyingine inayokuja baada ya uchaguzi wa tarehe 21. Sisi watu wa Kibaha na watu wa Pwani tunaomba tuwatangazie wenzetu na tuwaombe wajumbe wa mkutano mkuu nchi nzima. Tuwaombe wajumbe wa mkutano mkuu ndani ya mkoa wetu wa Pwani, lakini tuwaombe wajumbe wa mkutano mkuu ndani ya kanda ya Pwani kwamba tarehe 21 twende tukaifanye kuwa siku maalum kwa ajili ya kwenda kutafuta mabadiliko kwenye chama chetu. Na kwa sababu tumetamka mabadiliko, sisi tunamuunga mkono kwa dhati kabisa na dhahiri Mheshimiwa Tundu Antipas Mughwai Lissu aende akachaguliwe kuwa mwenyekiti wa chama taifa siku ya tarehe 21, na makamu wake John Heche anafaa kabisa kumsaidia kwenye hiyo nafasi ya makamu mwenyekiti. Lakini watu wengi watajiuliza ni kwa nini tumeamua kusaidi. Watu wengi wanashindwa kufahamu tunajenga chama chetu kwa nguvu kubwa, kwa jasho na damu. Leo ukimuuliza mwanachama wa kawaida, kiongozi wa kata, kiongozi wa jimbo, ni lini amewahi kupewa fedha yoyote ile kutoka makao makuu kwa ajili ya ujenzi wa chama? Kote utapata jibu ni hapana. Kwa tafsiri ya kawaida, manake watu tunaunganisha nguvu na maarifa yetu kuhakikisha chama hiki kinaendelea kuwepo na kinaendelea kuwa na nguvu kwenye maeneo yetu. Na kwa tafsiri ya kawaida ni kwamba pamoja na kwamba tunayemuunga mkono tumeambiwa kwamba ni mbangaizaji, hana fedha, sisi tuna matumaini makubwa kwamba chama hiki kwa sasa kinahitaji maarifa zaidi, kinahitaji mtu mwenye maono mapya, Fedha kwa sasa sio sababu, na fedha naamini zipo. Ndio maana watu huku tunajenga chama kwa michango yetu midogo midogo wenyewe. Kwa mimi niwaombe sana wajumbe wote wa mkutano mkuu wanaotusikiliza popote pale walipo, watuunge mkono na waungane mkono nasi katika hii safari ya kwenda kufanya mabadiliko ya kweli kwenye chama chetu kwa kupiga kura ya mabadiliko tarehe 21 kwenye mkutano mkuu wa chama taifa. Nilisema awali kwamba huu ni mkutano mkuu wangu wa tatu. Na kwa tafsiri ya kawaida ni kwamba moja kati ya uchaguzi wa kihistoria ni uchaguzi huu. Na niombe watu wafahamu, wakati tunasema Lissu anafaa sana kwa sasa, hatumpuuzi kabisa Mheshimiwa Mbowe. Tunatambua na kuheshimu sana jitihada zake. Hakika amefanya kazi kubwa sana ya kutufikisha hapa tulipofikia leo. Tumefanya naye kazi, amekiendesha chama chetu kwa kiwango ambacho kimeendelea kutufanya kuwa chama kikuu cha upinzani. Na mimi naamini kiongozi yoyote bora ni mtu ambaye anatengeneza watu bora zaidi wa kumsaidia yeye akiwa nje ya nafasi hiyo. Ni matumaini yangu Lissu ambaye amekuwa naye kwenye kamati kuu kwa miaka yote akiwa kwenye positions tofauti tofauti, anaweza akawa ni mtu sahihi zaidi wa yeye kumrithisha nafasi hii ili aweze kukisaidia chama kupiga hatua mbele zaidi kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Naomba niwasihi wajumbe wa mkutano mkuu. Ni kweli tumeona kuna harufu kadhaa za rushwa hadharani kwenye chaguzi zilizotangulia za mabaraza yote matatu. Inawezekana harufu hiyo pia ikajitokeza kwenye uchaguzi mkuu unaokuja. Lakini niwaambieni wakumbuke nini kilichotupa heshima kwa miaka yote. Kama tulipata heshima kwa sababu ya kupinga rushwa, kupinga ufisadi, niwaombe sana wajumbe wa mkutano mkuu, heshima hii tuliyokuwa tunaipigania wakati wote, iliyotufanya tuheshimike na tukubalike kwenye jamii ya Watanzania, sisi tukawe watu wa kwanza kuionyesha dunia kwamba inawezekana kuchagua kilicho bora na sahihi bila kuangalia kiwango ulichopewa, umepewa malazi kwa kiwango gani, umelishwa nini, ili mwisho wa siku tupate watu bora kwa ajili ya kukisaidia na kukiongoza chama chetu. Mimi ni matumaini yangu, naamini viongozi wa Chadema ni watu makini na wajumbe ni watu makini kabisa. Twendeni tukalitende hili jambo ili mwisho wa siku heshima ya chama chetu kwenye maeneo yetu na kwenye jamii yetu huku tunakoishi, tukirudi watu wasituulize mmekuja kutafuta nini baada ya kufanya makosa kwenye box la kura. Mimi naomba sana wajumbe waendelee kutuunga mkono na kusikia wito huu ili twende tukakisaidie chama siku ya tarehe 21 kwenye uchaguzi mkuu wa chama chetu. Watu wanasema Pwani ni alfa na omega. Sisi tunasema Pwani ni mabadiliko kwanza. Na kwa tafsiri ya kawaida hatutokuwa na shaka hata kama tutapoteza fursa yoyote ile haramu ambayo ingeweza kuja mikononi mwetu. Tuko tayari kwa ajili ya kuhakikisha kwamba chama chetu kinasimama na chama chetu kinapata viongozi sahihi wenye kukubalika na ambao ni wasafi. Hata wakija kwa umma, umma uamini kwamba wameletewa kiongozi safi ambaye ana uwezo wa kuja kuzungumza Na anachokizungumza kitoke kwenye moyo wake.